Wanasiasa wanaounga mkono serikali wakiongozwa na kiongozi wa wengi katika bunge la kitaifa Kimani Ichung'wah wamemkosoa kiongozi wa DCP Rigathi Gachagua kwa madai ya siasa za mgawanyiko. Viongozi hao walikuwa wakizungumza katika eneo la Kimilili, kaunti ya Bungoma. Tazama.
Ni kuhakikisha ya kwamba tunashikanisha Wakenya pamoja na pia tunawasaidia kwa biashara yao, ndio wakuwe na pesa ya kuendesha shughuli ya maisha ya familia yao. Wale wengine ya wakora ambao wanazunguka wakigawanya nchi, mimi ningependa kuambia hivi, Mungu na wananchi wakikupatia nafasi yoyote ile, wewe ukuwe mjumbe, ukuwe gavana, ukuwe seneta, hata ile naibu rais ile ya zamani, mimi napenda kuambia watu hao kwamba Wakenya hawatakumbuka nafasi ambao walishikilia.
Sisi tunashukuru ile kazi mnafanya katika kuinterpret sheria za nchi zetu, lakini ni kile kitu ambacho mimi najua ni kuwa nyinyi wote pia mna exercise power on behalf of the people of Kenya. Tunataka kuwaomba ya kwamba muache judicial overreach. Hatutaki kuona amri zikitoka katika mahakama zetu zikikataza vitengo vingine vya serikali kama bunge kuweza kutoza kufanya kazi yake. Mahakama haiwezi simamisha bunge kuweze kutekeleza majukumu yake kama bunge. Mahakama haiwezi sema nyinyi mwende mfanye vetting, lakini msiende mswear in wale watu wa IEBC, kwa sababu tunahitaji IEBC katika Kenya hii yetu. Sasa tunataka kuomba mahakama zetu, tafadhali, tafadhali, let us have a parity of arms, respect other institutions so that the other institutions can do their work. Wakikosa, nyinyi kujeni mwakosoe through your judgments, lakini let all the other arms of government work and think of the people of Kenya, kwa sababu hamwezi toa amri ya kusema kwamba vet watu wa IEBC, but there should be no gazettement, there should be no swearing in, ili hali 21 electoral centers in Kenya hazina wawakilishi katika bunge.
Kwa sababu ya network yetu ndio umeona marafiki wetu wengi wamekuja kutuchangia hapa kutoka Taita Taveta, kutoka Kisii, kutoka kila mahali. Kama hauna urafiki hauwezi kupata vitu kama hizi. Kama hauna uhusiano mzuri, Mheshimiwa Rais hawezi kukupatia kitu chochote.